Yes, ni katika michezo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo leo tunaleta takwimu za mchezaji wa kimataifa, mchezaji mwenye anayelipwa mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, ambaye ndio mfungaji bora wa msimu uliopita 2023 2024, anaitwa Stephane Aziz Ki. Leo tunaleta takwimu zake hapa, takwimu ambazo ni za msimu uliopita pamoja na msimu huu kwa uwiano ule ule. Msimu wa 2023 2024 Aziz Ki alicheza mechi 10 alafu akashinda magoli 7. Alicheza mechi 10 alafu akashinda magoli 7. Mwaka 2024 2025 Aziz Ki amecheza mechi 10 ameshinda goli moja. Ameshinda goli moja, na hii ni baada ya Stephane Aziz Ki kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye yeye ni shabiki wa Simba, lakini ameonekana katika siku ya utambulisho wa Yanga Day amevalishwa na Aziz Ki jezi ya Yanga, lakini baada ya kusikika kwenye vyombo vya habari Hamisa Mobetto amesema kwamba alilazimishwa kuvalishwa ile jezi na yeye sio mshabiki wa hiyo timu ya Yanga. Amesema amefanya hivyo kwa sababu kwanza yeye ni mfanyabiashara, lakini pia amelazimishwa kuvaa hiyo jezi. Swali linakuja, mtu anaweza kalazimishwa kufanya kitu kama yeye hajaamia? Na amesema kama atahama atasema, kama atahama atasema. Sasa wengi tunajiuliza au wengi wanajiuliza kwamba je, Hamisa Mobetto anatumiwa na Simba kwa ajili ya kuisambaratisha timu ya Yanga kwa kuhakikisha kwamba Aziz Ki hachezi vizuri, bala performance ya mwaka huu sio performance ya kawaida ambayo anacheza Aziz Ki mechi 10 alafu anashindwa kufunga hata magoli 3 kwa mguu wa Aziz Ki sio kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo wengi wanashangaa Aziz Ki kutokuwa na magoli mpaka sasa wakati amecheza mechi nyingi na dakika nyingi. Sasa leo tumeona tulete takwimu za Stephane Aziz Ki za mechi 10 za kwanza tokea ligi ianze mpaka hivi leo.